Nakumbuka ni mwaka jana kipindi Chris Brown ameicheza ngoma ya Komasava ya Diamond, yaliibuka maneno mengi, lakini kuna mtu mmoja nilimwambia impact yake kwenye muziki wa Tanzania itakuwa kubwa sana, na kweli mwaka ule ilikuwa ni kwa mara ya kwanza msanii kutoka Tanzania, I mean kutoka Tanzania anaingiza ngoma kwenye Billboard ya Afrobeats.
Yeah. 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 Oh yeah. Oh yeah, bana kwenye Cruise International kama kawa. Story ni nyingi sana lakini kubwa zaidi tudondoke zetu pale Nigeria tukutane na jamaa anaitwa Skales. Kwa Tanzania mara nyingi kuna baadhi ya watu wanamuita Skales au vipi eh? Huyu jamaa bana ameingia kwenye headline na kufanya poa sana, tunasema amebasti ndani ya masaa 24 baada ya kupata wale streams zaidi ya milioni 1.
Amebasti
Masaa 24 alafu streams milioni 1 kupitia mtandao wa Spotify.
zaidi ya milioni 1.
E bana, imeibua ngoma ambayo ilitoka miaka ya nyuma inaitwa Shake Body. Hii ngoma ndo imemrudisha na kupata hao streamers kupitia mtandao wa Spotify, na hii imekuja, hayo mafanikio yamekuja baada ya mchezaji kutokea pale Barcelona anaitwa Lamine Yamal.
Yeah. Lamine Yamal.
Huyu jamaa bana, baada ya kucheza video na akatumia ngoma ya Skales kutokea Nigeria, Shake Body, na kucheza cheza pale, so akaongeza wale streamers kupitia Spotify.
Yeah.
Ngoma imerudi kwenye spotlight na imekuwa ni kitu kikubwa sana, na mpaka sasa hivi kuna watu kama 5,000 hivi tayari wameshatumia hiyo audio ya Shake Body kupitia mtandao wa TikTok.
Yeah. Wanazidi kusambaza upendo na wao kwenye akaunti zao.
Eh bana watu ngoma imerudi yani, kama watu unajua watu wanaikumbuka sana na bado watu wanaikumbuka maana ilifanyaga poa sana, lakini ilikuwa imepotea kwenye spotlight. So nyota wa Barcelona ameirudisha tena kwa mwaka 2025.
Lamine Yamal, yeah.
Amemsambazia mashavu.
Sema Lamine design kama mafanikio anayoyapata kwenye soka, basi kuna namna anakuwaga na hii vibe ya kuchangamka hivi. Unajua sio ngoma hii tu.
Oh yeah.
By the way alishare pia, ukiangalia sasa hivi ukipita kwenye post ya pili kutoka mwanzo ya Lamine Yamal ambayo kaiposti pale Instagram, ameandika Kihispaniola lakini amebadilisha na maneno ambayo ni jina la wimbo wa Rema, he he he. Na hiyo aliishia kwenye story yake. Sasa hivi utaikuta tena kwa sababu masaa 24 yashapita toka ameiposti.
Okay.
Alishia kwenye story yake na akatumia wimbo wa Rema, he he he. So it seemed like jamaa ni fan wa Afrobeats.
Jamaa inaonyesha ni fan sana wa muziki wa Nigeria.
Yeah.
Anapenda Afrobeat kinoma noma. Lakini imekuwa ni jambo zuri kwa upande wa Skales kutokana jamaa unajua alikuwa amepotea na amezorota kwenye mziki wake. Kwa hiyo watu wameanza kukuwa na mwitikio mkubwa, lakini pia watu wanaendelea kusikiliza. Inaweza ikawa wengine wanauona kama ngoma mpya. Yaani wengine hawajawahi kuisikiliza kabisa.
Yeah. Of course kuna watu wa namna hiyo, ukuta sasa hivi sasa ndo ngoma inaanza kuitika. Nakumbuka ni mwaka jana kipindi Chris Brown ameicheza ngoma ya Komasava ya Diamond, yaliibuka maneno mengi, lakini kuna mtu mmoja nilimwambia impact yake kwenye muziki wa Tanzania itakuwa kubwa sana, na kweli mwaka ule ilikuwa ni kwa mara ya kwanza msanii kutoka Tanzania, I mean kutoka Tanzania anaingiza ngoma kwenye Billboard ya Afrobeats.
Yeah. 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 Oh yeah.
Umenipata eh?
Okay, okay.
Sasa nataka tuzungumze impact za hao mastaa wakubwa ulimwenguni, inamaanisha global, kutumia ngoma za mastaa wengine ambao huenda ni famous huko South Africa, ni famous maybe Nigeria au Tanzania.
Okay.
Kuna athari gani hao watu kutumia? Maana kuna watu wengine watakuwa wanaona kwani Yamal si ameweka tu kwenye page yake, si imetoka, si basi. Kuna nini?
Kwa sababu
Kufanya tu ka challenge, mbona simple, you see?
Yeah, challenge kitu gani?
ukiangalia mtu kama Lamine Yamal, ukiangalia kwenye ukurasa wake wa Instagram ana followers zaidi ya milioni 27
Yeah. Ndio.
Yeah.
na ushare. Na yeye ile kwenye insight yeye mwenyewe si ndo anaiona, lakini I'm very sure kuna more than millions people ambao wana visit page yake every time.
Yeah. Ambao wana visit, yeah.
Yeah.
Sasa kwa impact ya moja kwa moja ni kubwa sana kwa msanii endapo atatumia nyimbo yake, kwa sababu people are visiting kupitia page yake.
Yeah.
Yeah.
Wenda kama wengine wameenda kuvisit kuangalia tu skills zake, wanakutana na clip ambayo amejishoot akiwa anaimba nyimbo fulani, anakuwa interested kujua hii nyimbo ni ya nani.
Yeah. Ndio.
Huenda kama hakuwa anamjua Skales before, lakini atamjua kupitia yeye, so inamuongezea fans.
Yeah.
Na if I take you back kwenye ngoma ya ni Hennessy, eh?
Hennessy, yeah.
Alifanya nani yule alifanya?
Pierre-Emerick Aubameyang, ila pia Lewis Hamilton, huyu ni mchezaji jamaa wa mbio za langalanga namba
Aubameyang alifanya ile ngoma. Yeah. Wa magari.
Oh yeah.
1 ulimwenguni.
Yeah.
Ashaikuwa pia mwanamichezo mwenye pesa kuliko wote ulimwenguni kwa mida kadhaa.
You feel me? So yuko na influential kubwa sana.
Yeah.
So Hawa watu kama utakumbuka ile kipindi ya ile ngoma ya Hennessy ni kama ikawa imeibuka tena yani. Yani ni kama imekuwa boosted upya.
Yeah, na nafikiri ndio ilimpa namba nyingi huko Spotify kwa sababu watu wengi kwa nchi za wenzetu mtu akishaona ngoma
Yeah.
Anaenda zake Spotify pale.
haijui, moja kwanza anaisha zamu, ya pili anaifuata huko Spotify.
So shout mingi ziende kwa wote ambao wanafanyaga hivyo, unajua. So kwa upande wangu
Yeah.
Yeah.
the impact is really big. Sana sana mimi nimeona hiyo impact kwa wacheza mpira.
Yeah.
Oh yeah.
Yaani sana sana ndo wanatumikaga kwenye kuzi impact ngoma nyingi sana za wa Afrika sana sana.
Ngoma nyingi, yeah.
Na nimekuja kuona pia most of the EPL players wako interested na ngoma za Afrika kwa wingi sana. I don't know why most of the EPL players na
Yeah, Waafrika pia ni wengi mule.
Yeah.
I mean, sio kwamba wengi kwa wengi, ila asilimia kubwa wengi walitoka Afrika wakahamia mataifa ya Ulaya, so wana feel zile vibes za kutoka Afrika.
ni rahisi yao. Yeah, hata La Liga pia kama Lamine Yamal pia kutoka FC Barcelona pia kuna impact kubwa sana kwenye matumizi ya ngoma za wa Afrika kwenye clip za
Yeah. Wa Afrika.
Na
Mimi nataka nizungumzie
wachezaji.
inaongeza pia streamers.
impact kwenye engo moja. Unajua ukiachana na hii kwamba mtu amekutana na ngoma kwenye page ya msanii fulani au celebrity fulani mkubwa, alafu akaenda kuitafuta Boomplay, sijui kuitafuta mitandao mingine ambayo yeye anafahamu anaenda kupata mziki.
Okay. Oh yeah. Oh yeah.
Kuna ile impact ya moja kwa moja. Kwa mfano mtandao kama TikTok. Wewe sasa hivi ukitumia sound ya wimbo fulani TikTok, labda umetumia sound ya Tyla, Water.
Yeah. Yeah.
Kile kipande ambacho kinaplayiwa kwenye video yako pale, ile inakauntiwa kama stream.
Okay.
Umenifilm hapo hapo ukiwa TikTok, ila inakauntiwa na zile streams zinakuwa hazipewi thamani ya moja kwa moja kama stream ambayo utaipata kwenye platform fulani ya kustream,
YouTube.
Yeah.
lakini baadaye zinakuja zinajumlishwa, inapatikana stream kamili. That's why sasa hivi kwenye Billboard kuna Billboard chart za TikTok, ngoma inayofanya vizuri TikTok, lakini pia zile streams zinajumlishwa kwenye majumuisho makubwa,
Oh yeah.
Even na Instagram pia.
na baadaye huenda ukaingia kwenye chart za Billboard za Hot 100.
Okay.
That's why ilitokea hivyo kwa Diamond Platnumz na Komasava.
Yeah.
Baada ya Chris Brown kuicheza ile pale, ikawa na impact mpaka akaingia kwenye chart za Afrobeat, lakini wasanii wengine kama Tyla ngoma yake ilienda zaidi mpaka ikaingia kwenye Billboard Hot 100.
I love ni want it.
Calm Down iliingia kwenye Billboard Hot 100, Love Nwantiti pamoja na ngoma gani tena ilibasti sana, Libianca iliingia ya People ile iliingia kwenye chart za Afrobeat.
Yeah, people. Oh yeah.
Kwaku the Traveler ya Black Sherif iliingia kwenye chart za Afrobeat.
Of course.
So the impact ipo. Tufanye kazi, wasanii hadi watu wa mbele mashuhuri watumie ngoma zetu.
Yani. Yeah.
Hivi right now, kwa mfano kama tunavyosema labda kwenye mpira worldwide tunamwangalia Messi na Ronaldo.
Ndio? Yeah.
Japokuwa sasa hivi Ronaldo ndo kama hizo mambo na Messi naye pia, lakini hao ndo ambao wanaishilizia, ndo ambao ndo ukisema okay the topest one wamechukua Ballon d'Or kadhaa kwenye mpira.
Ndo wanauaga. Yeah.
Kwenye muziki who is the topest one?
Duniani.
Kidunia.
Sasa wajua mpira wa miguu ni mpira wa miguu. Alafu muziki watu wanaanza kuleta genre sasa hapo.
Yeah, hapo ndo kuna okay, let's say labda tumchukulie mtu kama Chris Brown labda.
Mambo yanakuwa ni mengi.
Okay.
Nani ambaye ana impact kubwa sana ku impact muziki wa Afrika kwenye international borders huko Marekani na mabara ya Ulaya huko, kati ya let's say tumchukulie mfano Messi au tumchukulie mfano na Chris Brown kwenye engo ya muziki na kwenye engo ya football? Nani ambaye let's say kwenye ngoma ya Komasava, Messi naye angecheza clip ya Komasava na Breeze vile alivyocheza na kuonyesha, ipo nadhani ingebasi zaidi ya mwenzake.
Yeah. Yeah. Angecheza Messi, hiyo ilikuwa inaingia kwenye Billboard Hot 100, inaenda hata ikafika namba 1.
Chap chap kabisa yani.
Oh yeah.
Kwa sababu ile audience ya Messi,
What?
Ni kubwa sana pia.
huyo ni binadamu wa pili kuwa na followers wengi hapo Instagram. Yuko nyuma ya Cristiano Ronaldo.
Alafu by the way wachezaji wana followers wengi kushinda hata wasanii.
Yeah. Na influence yao ni kubwa. Yaani influence ya mchezaji wa mpira na mwanamuziki.
Yeah.
Mwanamuziki hata awe mkubwa vipi, bado
Taylor, kuna Taylor Swift.
So ina maana
anajulikana sana kwa mcheza mpira.
Yeye angefanya Taylor Swift.
kwa tafsiri hiyo kwanza
Ana influence ya Messi.
Bado ni Messi.
Yeah.
Messi
Okay.
Messi ni Messi.
gara Messi. Kwa tafsiri ni kwamba influence ya mcheza mpira kwenye mziki ni kubwa kuliko influence ya mcheza mpira ya mwanamuziki kwenye mpira.
Yeah. Ya mwanamuziki kwenye muziki. Sina maana hiyo, ila nimekuwa specific na mchezaji ule mtaja. Kwa hiyo maana ungesema labda eti sijui amecheza nani, sijui Yakuba, sijui Yakuba Soni.
Okay. Tuachane na achana na Yakuba Soni. Tuachane na hiyo specific generally.
Yeah. General.
Msanii kwa msanii ana impact kwa muziki wa msanii mwenzake, au ikitoka kwa mtu mwenye engo nyingine tofauti na msanii ndio inakuwa na impact?
Engo ya pembeni, maybe akawa mtu wa filamu, akawa mtu wa comedy, akawa mtu wa mpira.
Oh yeah.
Inakuwa na impact kubwa kuliko msanii mwenzake, kwa sababu msanii mwenzake sometimes watu wengine inaweza wasiwe curious, sababu watu huyu Modo kashare ngoma ya Neme, mtu kasikia anaweza kusema huenda Modo ana collab hapa, ngoja nitapata update zaidi.
Kwa sababu ni wa industry ile ile. Yeah, ni familia yao. Oh yeah.
Lakini akiona Mesa sasa, Mesa aliona nini huko, hebu
Yeah.
Ngoja nisikilize.
tukaone. Yeah.
Yeah, oh yeah, for real. Ingeua sana.
Bwana, kitu kingine bwana, kwenye muziki wa Afrika watu wanategemea moja kati ya kolabo kubwa sana kwenye soko la muziki wa Afrobeats kutokea pale Nigeria, Davido na albamu yake ya 5 ni moja kati ya albamu ambazo zinasubiriwa kwa hamu sana, sio kwa sababu tu ni albamu mpya ya Superstar, ni kwa sababu na collaboration ambazo zimehusika humo ndani, na ndani ya kolabo ya 5, kolabo ambazo zimehusika kwenye albamu ya 5 yake Davido ni pamoja na collaboration ambayo amefanya na Chris Brown, atasikika kwenye albamu ya 5.
Yeah. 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 Sema Chris Brown kama overuse yani.
Sana.
Yaani wajua nimeangalia hizo comment za kwenye hiyo stream ambayo Burna Boy ameziongeza collaboration.
Nani kamtumia mwenzake sana?
Yeah.
Watu wanakuambia sasa unataka ni umkabe huyo Chris Brown.
Si mwanae?
Mkunguta hivi.
Yaani unamkunguta kila kitu.
Anasema hayo ni masuala ya kifamilia.
Yeah.
Mshikaji anasema huyo ni familia moja, lakini kuna Omah Lay naye atasikika kwenye hiyo album, Victon.
Omah Lay, yeah. Yeah, nakumbuka Omah Lay kipindi Kai Cenat yule streamer maarufu ulimwenguni alivyokuja alivyoenda Nigeria.
Okay.
Alivyokuja Afrika, basi nimalizie sentence yangu.
Oh yeah.
Akaenda Nigeria. Wakati wana preview ngoma za Davido kwenye gari ya Davido, ili play hiyo ngoma ya Omah Lay na Davido akaipotezea.
Yeah.
Kumbe sasa ngoma ndio inahusika kwenye album.
Okay.
Yeah.
So atasikika pia Odumodu Black. Yeah, sasa hivi jamaa yuko kwenye spotlight moja noma sana.
Odumodu. Yeah.
Lakini atasikika Waijimale pamoja na Chike, kuna Teni mule ndani atasikika, na ni moja kati ya Mnigeria, ni moja kati ya Mnigeria ambaye amefurahi sana kukutana na Chris Brown akiwa studio.
Waijimale. Yeah. Teni Makanaki. Yeah.
Nimependa
Yeah.
Oh yeah.
kwamba sawa.
Bila kumsahau Victon.
Yeah. Yani kwamba huyu jamaa ameweza kufanya kolabo na Teni, lakini wakati anafanya kolabo na Teni, Teni akabahatika kukutana na Chris Brown,
Victon.
Yeah.
wakapiga na picha. Unaweza ukaona Nigeria wanafanya kitu gani?
Yeah.
Unaelewa kwamba sawa, mimi mtu ananikubali, lakini kuna huyu anaitwa Teni bana, ni dada yetu yuko pale anafanya mziki. Kwa hiyo kwa mtu kwa Teni kukutana na Chris Brown hadi wakapiga picha, huenda naye akafanya naye kitu.
Yeah. Hapo unajua Davido na Teni na watoto fulani hivi wa Masonko.
Yeah.
Okay.
Yaani watoto fulani hivi wa shua.
For your case, yo, yo, yo.
Umenielewa? Ila sasa yote kwa yote I mean Davido pia alifunguka kwamba for the first time, lakini anaurudisha ule uwepo wa the legend Selebobo.
Yeah. Okay.
Selebobo on the beat.
Celeb up on the beat.
Okay.
Mix Monster. Kwenye albamu hii hapa ya 5 anakuwa ame mix ngoma tatu za Davido.
Obio akiwa anaendelea kuinad albamu yake, na inaweza ikawa ni moja kati ya albamu ya moto, lakini napenda spirit ya wa Nigeria namna ambavyo wanatanguliza na wenzao.
Sema wanakabianaga pia hapo kwa juu, inaweza ikatoka hivi ukasema sasa hii ndio ya Grammy, mara unashangaa bana boy huyu hapa. Wizkid huyu hapa.
Sema na Ruga naye ana albamu yake.
Noma sana. Sasa Maruga sasa kumweka kwenye competition bwana. Atoe album zake acheze na wadada.
Alafu kuna siku tutaifanya show ya Ruga tu. Ruga mimi kuna namna ananikiraga kwenye live performance zake.
Ila nimemwona pia jana alikuwa live kwenye X. Walikuwa wanafanya ile conference call.
Okay.
Kazungumza mambo mengi na akasema kwamba hii tu albamu yake ambayo anaitease album jina. Tayari kuna wanaume wanaona kama wako bullied.
Oho.
Umenipata eh?
Hivi inaitwaje?
Okay.
Inaitwaje?
Inaitwa Blonde Boy Ru.
Ah, Blomberu.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo nilikuwa nataka nigusie bana kwa Ijumaa hii hapa.
Yeah.
Unajua inaweza ikawa hii ni time kubwa sana ya Chris Brown. Ijumaa hii hapa pia atasikika kwenye ngoma mpya ambayo inaitwa Use Me, akiwa yuko na Bow Wow.
Use me. Bow wow.
Wanakutana tena kwenye kolabo nyingine baada ya muda mrefu sana kupita.
Kwamba itakuwa jambo.
Haitakuwa jambo, lakini Chris Brown sasa hivi yupo kwenye spotlight.
Yeah.
Alafu baadaye baadaye Davido naye akitoa albamu yake tutamsikia tena Chris Brown humo ndani.
Crazy.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni moja kati ya msanii ambaye naye anahusika kwenye kuboresha njia za wasanii wenzake.
Kwenye vitu vingi. Uhitaji wake kwenye industry ya muziki bado ni mkubwa.
Yeah.
Hivi unahisi nani kanufaika na soko la mwenzake kati ya David na Breezy kwenye kutumiana huko?
Breezy.
Kanufaika na soko la Afrika.
La Davido. Yeah.
Sio kwamba David kanufaika na soko la Breezy.
Wapi, wapi, wapi.
So kama there are some people knew Davido from
Breeze ndo kanufaika na Davido. Yaani Breeze kamtumia Davido vizuri.
Twende sawa ujue.
Amtende sawa hapo.
Yeah.
Kwa hiyo unataka uniambia ni Chris Brown ndo kanufaika na uwepo wa Davido kwenye muziki.
Yeah. Na uwepo wa Davido kwenye kazi zao. Yeah, kwenye kazi zao alizofanya.
Kwenye kazi zao.
Si ndo muziki, kazi wanazofanya si ndo muziki wenyewe?
Yeah, kwa sababu unajua Davido akifanya kazi na Chris, akimshirikisha Chris Brown, yani Davido akimshirikisha Chris Brown anamlipa.
Okay.
Ila Brown akimshirikisha Davido, mwana nakupa favor. Na ukiangalia ndio
Faida nyingine ukiacha hiyo ya
Ngoja kwanza, how sure are you kama halipani?
hawalipani.
Yaani
Davido kumshirikisha Breeze anamlipa.
anamlipa. How sure are you kama Breeze hamlipi?
Yeah.
It's a collab. Nimekuficha.
It's a collab. Unajua kazi ambazo Davido, yeah?
Sensation ni ngoma kubwa kule amesikika Davido ujue. Sensation ni ngoma kubwa ambayo amesikika Davido mule ndani.
Ila sio ya Davido wala sio ya Brown.
Sio ya Davido lakini
Sio ya Chris Brown pia.
Si ni yule chali yule?
kwenye hiyo ngoma.
Yeah, ni not pia mtoto wa Davido.
Mtoto wa Davido.
Just to another guy, nani ule pale wa jamaa Mona Lisa ndo nani?
Oh. Nitakwambia.
Si ndio Loj?
Low J.
Sasa si mtoto wa Davido.
Low J hayupo DM Davido Music Worldwide. Hayupo.
Lakini ni mtoto wake. Yaani ni familia yani. Yaani kama hivi leo
Ah, sasa familia. Mimi tuje hapa kwenye pointi kubwa. Nani anafaidika kati ya Chris Brown na Davido? Ngoma zote ambazo Brown kafanya na Davido.
Okay.
Achana ile la la la. Na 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 na. Imba basi ngoma hiyo.
hatuijui
Ah.
Kuna
hiyo.
Da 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 da. Achana hizo zote kina nani wote hawajafanya vizuri. Kasoro ile ngoma moja tu ile ya mwanzoni.
Blow my mind. Blow my mind.
Blow My Mind. Ile ndo ngoma ambayo ilikuwa ina impact sana kwa Davido, lakini pia ni ngoma ambayo Davido alitoa pesa nyingi kumlipa Brown.
Okay.
Umenipata? Ila Breeze ukiangalia tu hizi kazi zake na Waafrika, amefanya show kubwa South Africa.
Hajalipa.
Eh?
Hajalipa.
Manufaika yeye hajalipa yeye kwamba Breeze.
Yaani hizo collab ambazo amefanya hajalipa, kwa maana ni favor.
Yeye ndo analipwa.
Kwa hiyo ni favor.
Yeye hajashirikisha bado msanii kutoka Afrika.
Kwa hiyo ina maana ni favor.
Yeye ndo anashirikishwa.
So okay, that's point number one.
So yeye ndo ananufaika. Yeah.
Point number two, mashabiki ambao wanao Davido Africa na mashabiki ambao wanao Breezy
Yeah.
Duniani.
Yeah.
America duniani, let me say.
Duniani tuongee mambo ya kidunia.
Usiseme Amerika, duniani.
Nani ambaye anamhitaji mwenzake kutokana na idadi ya mashabiki ambayo ako nao?
Fan base ambayo yuko nayo.
Do you think labda Davido nani
Yani
Tunaongea
Breezy?
by the way, mimi naona Chris Brown.
unajua, sikiza. Ndio?
Yani Davido amenufaika sana kukutana na Chris Brown.
I can
How?
Kwa sababu mashabiki ambao yuko nayo Chris Brown
say that.
Ndio?
kumsikia kwamba unajua Team Breezy wamesikia kwamba kuna kijana bana yuko Nigeria amefanya naye collab. Tayari kuna watu ambao wameenda kumsikia Davido kupitia Chris Brown.
Yeah.
Ni kama amemtambulisha kwa watu wapya. Hata kama alikuwa anaenda atafika, lakini kuna ile unasema amekupitisha kwenye step ya haraka.
Yeah. Amekuspeed up.
Umeelewa? Lakini kitu kingine pia kwa upande wa Davido sasa hivi kuweza kufanya naye collab nyingi nyingi, sio collab moja. Mpaka sasa hivi kuna watu wanatarajia kumsikia tena kwenye album. Ni impact, inamaanisha zile ngoma zilikuwa zinampa faida. Wale mashabiki ameweza kuwapata ni wengi sana. Lakini kusema kwa Davido kwamba ndo Chris Brown amenufaika kwa Davido, amefanya show South Africa.
Yeah.
Lakini pia amepata mashabiki wengi Afrika, kitu ambacho tayari Chris Brown alikuwa ameshafika kwenye soko la muziki wa Afrika.
Yeah.
Davido ndo kuna sehemu alikuwa hajafika kwa
Yeah, ina make sense.
Hajafika wapi David?
mashabiki wa Amerika na mabara ya Ulaya ambao wanamkubali Chris Brown. Unajua Chris Brown yuko worldwide. Davido alikuwa ametawala sana bara la Afrika.
Sikatai, unajua kufanya ngoma na Chris Brown haimaanishi kwamba sasa ndo umeondoka. Omah Lay ana ngoma na Chris Brown, ila Omah Lay sijui.
Amepush.
I know, na hiyo ngoma imeenda wapi?
Yaani ngoma za Davido zimeondoka.
Hiyo ngoma imeenda wapi?
Si ndio hapo tunaongea kufanya kazi na Chris Brown haimaanishi kwamba eti mashabiki wa Chris Brown watakujua
Sio
Maana habari ya
wewe.
no.
Omah Lay kafanya hadi collab na Justin Bieber, lakini haijaenda vile.
Okay, nimemsema Justin Bieber. I mean Rema. Rema ana ngoma na Breezy ya Time and Affection.
Yeah. Yeah.
Lakini pia kwenye albamu ya Davido ya 2020 ya Better Time alifanya collaboration na Chris Brown, Shopping Spree.
Yeah. Yeah.
Collaboration ambayo wala hatukujua, hatukuona impact yake. That's why nakwambia kufanya ngoma na Brown haimaanishi kwamba ndo anakupeleka, ila Brown katutumia sisi wa Afrika kwa sababu si lazima tusikilize, oh, Davido kamshirikisha Chris Brown.
Alafu na impact unayosemea Credo. All right.
Hiyo impact unayoisemea Credo isiwe ni impact unaisubiria ngoma ifike Tanzania au Afrika Mashariki.
Lazima tusikilize. Yeah. Siongelee hivyo, siongelee statistics za hapa Afrika Mashariki.
Kuna soko kubwa, kuna sehemu nyingi sana. Ngoma inaweza ikafanya vizuri Nigeria au wapi, inaweza ikawa iliingia kwenye chati.
Ngoma ikifanya, unajua uzuri ngoma ikifanya vizuri Marekani, ikifanya vizuri, statistics zipo. That's why washangaa imekuwa gold, imekuwa nini.
Yeah.
Kwa hiyo impact tungeiona. Kama Calm Down inaweza kuwa impact kuwa gold Marekani, alafu ngoma ambayo Chris Brown kaushirikishwa haiwi, unataniambia ina impact ipi?
Anyways, mimi naona tu step up kwenye huo mjadala kwa sababu we have more stories to make na time yetu pia inatukimbia.
Yeah.